IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.
Ujumbe wangu wa leo nataka nifundishe Mungu hana deni na mwanadamu. Kwa hiyo tutakwenda kujielekeza ili kuweza kuona namna gani ambavyo ujumbe huu utaleta utofauti katika maisha yako na uelewa mpya katika akili yako. Mungu hana deni na mwanadamu. Mungu hana deni na mwanadamu. Ujumbe huu utakusaidia vitu vingi sana katika maisha yako. Amina. Mungu hana deni na nani? Na mwanadamu. Na kuna vitu vingi sana ambavyo tumejiendekeza, tumekaririshwa, tumedanganywa kuvitafuta kwa watu aliyakuwa Mungu ameviweka ndani yetu. Mungu ameweka uwezo mkubwa ndani yetu na ameweka kila kitu. Yale unayoyahitaji kwa watu na wao wanakushangaa unapowafuata kuyahitaji, kwa sababu na wao pia wanaamini kwamba wewe unavyo. Unapomwona mtu ni mjasiri katika jamii, hakuna mtu anazaliwa na roho ya ujasiri, ila wewe umefundishwa uroho, umefundishwa uoga, umekuwa kwenye mazingira ya uoga uoga, umekuwa kwenye mazingira ya vitisho vitisho. Kwa hiyo anapoonekana mtu katika jamii anakuwa na ujasiri, wanamuona ni huyu jamaa mbona haogopi? Sio kwamba hamna mtu ambaye hana ujasiri, kila mwanadamu ana ujasiri, lakini wewe wako hujafanyaje? Hujaamua kuutumia. Sasa kama mwanadamu mwenye akili timamu, kuna mtu ana mbio, hujaamua tu kuchanganya hiyo miguu. Nakwambia ukweli. Kwa hiyo hamna usichokiweza. Hakuna usichokiweza. Mungu hana deni na mwanadamu. Kuna vitu tunamuomba hata yeye anatushangaa. Nilikwenda siku moja kumwombea mtu figo. Nilikwenda kumwombea figo, moyo, alikuwa na issue ya figo na moyo. Nilipofika pale, wakati namuombea, nikawa sisikii amani kwamba atapona. Kila nikiomba sisikii amani kama atapona. Sasa kumweleza mtu hautapona haijakaa vizuri. Lakini niliporudi nyumbani usiku, nilikuwa nimemwambia Mungu kwenye sala kwamba Mungu, mbona huyu mtu ambaye namuombea natamani apone, lakini kila ninapokuomba ili apone sisikii amani kwamba atapona. Alilonijibu, kila kitu chake nilimpa. Kila kitu chake nilimpa. Ila tunamlaumu Mungu kwa vitu ambavyo si yeye vya kulaumiwa. Unaendesha pikipiki, chombo cha moto, una element, alafu unaachia spidi zote, alafu unamkuta mtu analala kwenye kiti cha nyuma huku pikipiki inakwenda mbele. Sawa, utasifiwa. Sawa, tutakuona wewe una staili mpya. Lakini likitokea la kutokea, tunasema Mungu ametoa, Mungu ametoa. Huyo kayaharibu maisha yake yeye mwenyewe. Mungu alimpa maisha, lakini yeye mwenyewe kayaharibu. Hasa huyu mtu moyo, figo zimeferi. Na madaktari wetu wanatufundisha kila siku kunywa vinywaji vikali, Kupitiliza. Mimi nimeona clip moja siku moja, zimechanganywa pombe zote unazozifahamu. Na unajua ule mkorogo au hamjawahi kuona? Wanachanganya. Sasa siwezi kutaja majina ya pombe kwa sababu ni brandi za watu. Imechukuliwa hii, imechukuliwa hii, imechukuliwa hii, imechukuliwa hii, imechukuliwa hii, imechukuliwa hii. Alafu zimewekwa kwenye ndoo ndogo zote, yani vile vinywaji vikali vyote vimewekwa kwenye ndoo. Alafu watu wanakunywa. Baada ya muda wapo kwenye mtaro wamelala. Baada ya muda unasikia Michael, mtu kapata ajali, amegongana uso kwa uso. Amekunywa namna hiyo na bado anataka kudrive. Amekunywa namna hiyo na bado anataka kulazimisha kuwabeba watu warudi nyumbani, hali ya kuwa amefanyaje? Dereva anayebeba hiyo gari amefanyaje? Amekunywa. Sasa anakwenda anawaangusha. Nafika Marangu mtoni pale, unawamwaga kwenye mto. Familia nzima wamekufa watu 4. Nimeona mimi familia nzima wamekufa watu 7. Lakini ukifuatilia chanzo cha ajali, baba alikuwa amefanyaje? Amekunywa. Na kwa sababu baba alikuwa amekunywa, mama anashindwa kumkataza mme wake, mme wangu usiendeshe gari umelewa, tuko na watoto. Mama ana authority ya kumwambia mme wake, inabidi mama aingie tu, Yesu atanifikisha salama. Hapana, hapana, Yesu ana kazi nyingi. Yesu amekupa akili, Yesu amekupa uelewa, Yesu amekupa maisha, yatunze. Tunasema Mungu ametoa na Mungu ametoa. Vifo vingi brother, unajitakia mwenyewe. Acha kujitakia mwenyewe. Mungu akikupa maisha miaka 70, yatunze hayo maisha. Nimeona siku moja Costa inaendeshwa na kijana kutoka Tandika. Vijana wamejaa mle zaidi ya 100. Wanaita kuchora. Unajua kuchora? Sio kuchora kichwani. Kuchora ngoma inapelekwa hivi, inarudishwa hivi. Inapelekwa hivi, inarudishwa hivi. Yaani ukizubaa tu kijana ikaenda hivi akajaa, ilivyorudi akachomoka pale pale, ubongo nje kwenye lami. Pale pale kijana akamwaga ubongo kwenye lami. Ndio maana nakwambia vitu vyote Mungu amefanyaje? Ametupa, lakini inategemea sisi wanadamu tuko tayari kuvitunza. Umepewa maisha na Mungu, utamlaumu nani? Usisubiri traffic ya kulinde, yalinde maisha yako mwenyewe. Usisubiri element ulazimishwe kuvaa. Jua kwamba barabarani chochote kinaweza kikatokea. Anakupakia mtu, unaona kabisa mdomoni huyu mtu ananukia pombe. Kwa nini umwambie si tu shuka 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 shuka? Simama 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 simama. Zima pikipiki. Huwezi kunipeleka umelewa. Huwezi kunipeleka umelewa, huwezi. Zamani mimi nilipandaga bodaboda. Napanda tu bodaboda, jamaa ananiambia unaenda wapi boss? Yaani alivyogeuka tu inatema. Nikamwambia mimi siendi bwana. Ah, mimi ndo zamu yangu. Nikamwambia hata ingekuwa zamu yako huwezi kunipeleka. Kwa nini? Kaambia mimi naona kama umeelewa bro, mimi tuheshimiane bwana brother. Mimi nimekunywa nini sasa? Kajua labda huenda labda vinywa vinatofautiana, vina ladha. Kila mmoja na ladha yake. Unaweza ukashangaa analazimisha pombe kumbe ndo ladha ya kinywa chake. Sasa alivyoongea kwa ujasiri vile nikaona inawezekana kweli. Na pale watu wanasema huyo ndo mwenye zamu yake. Nikamwambia sawa. Nikapanda. Tunaenda, anaangalia anavyotembea. Mwelekeo, anaenda hivi anarudi hivi. Nikamwambia simama. Nikamwambia bro, huwezi kunipeleka. Shilingi ngapi mpaka hapo? Umefika? Nikamwambia nimefika. Mbona kwenye mataa? Nikamwambia ndo hapa hapa nimefika. 2000 ananikomesha. Nikamwambia hii hapa, huwezi kuamini.
Anageuka narudi hivi na anafika hatua 10, mimi nasubiri nyingine, naona anaingia kwenye mtaro. Kwa hiyo yalinde maisha yako. Mungu amekupa maisha. Watu wengi hapa duniani leo wanapoteza maisha ni kwa sababu ya nini? Ya kuto yatunza maisha yao wenyewe. Na umasikini unachangia. Mimi nishashuka mara nyingi sana, nishashuka mimi. Panda basi Morogoro, naenda linakwenda basi ambapo nasema mimi mwenyewe ni dereva siwezi kuendesha hivi. Naambia brother, hapo mbele kwa askari shusha. Bro, unataka kutuchia brother, tuambie bwana, mbona tumekuwa na wewe vizuri? Naambia siwachongei, nishusheni, ana samaki wangu huyo, nishusheni hapo niwachukue. Ananishusha, naambia haya, nendeni. Ambia afande, naomba unisaidie kunipakia kwenye gari nyingine. Natafuta maisha yangu kwa salama. Mungu ametupa. Unachokitafuta Mungu amefanyaje? Amekupa. Kwa hiyo kama Mungu amekupa miaka 100, yatunze maisha yako, yatunze. So kila kitu chakula, jua hiki na kula hiki sili. Unakuwa na balance. Wewe kila testi ya juisi unayo. Inaingiaga mlimani mle, nakuta wadada wako hapa, njoo jaribu. Yaani mimi ndo nijaribu, yaani mimi ndo majaribio. Ni juisi mpya hii, pita hapa. Sidhani kama unaachaga wewe ulivyokaa hivyo. Sidhani. Unajaribu zote, unapita mle ya kwanza, ya pili mpaka 6. Alafu ukimaliza hapo huyo. Asanteni jamani. Hawa dada kweli kuna watu wanazungukaga tu Mlimani City mle, anaenda mwisho anarudi, anakagua bidhaa zote. Una kazi ya unajipa kazi ambayo hujapewa. Mungu atusaidie sana. Uzuri unaoona kwa mtu unao. Usmart unaoona kwa mtu unao. Chochote kile ambacho unakihitaji kwa watu wengine, Mungu amefanyaje? Amekupa. Ni vile tu wanatuogopa, wanajaribu kutufinya kwenye njia za kutoboa kimaisha, kwa sababu wanaamini tukipanda sisi tumepanda. Wanatufinya kwenye njia. Ndio maana tunaamua kutengeneza sasa social media zetu ili tusimame wenyewe kwa miguu yetu, kwa sababu tumejaribu kuzitumia zao, wanatuwekea masharti. Mimi nishai kwenda redio moja ya Kikristo, wanataka mahubiri yangu mpaka yapeleke akayasikilize mwenye redio. Nikaona uganga huu. Atasikiliza mahubiri lisaa zima mpaka amalize. Kwa kila kipindi kikiletwa mpaka mwenye redio akasikilize. Kaona huu uganga huu, kaondoka. So yeye ameanzisha, na mimi nataka ujumbe wangu ufike duniani. Na mimi naanzisha, hata kama inachechemea itasimama tu. Hakuna mtoto aliyesimama kabla ya kuanguka. Kuanguka ni sifa ya mafanikio. Endelea kuanguka brother, ipo siku utasimama.
Amen.
Usiogope. Mwanamke mzuri ni wewe, usimtafute mwingine. Mwanamke mzuri, na kueleza IPM leo, mwanamke mzuri ni wewe. Narudia kwa mara ya tatu, mwanamke mzuri ni wewe, usimtafute mwingine. Jifunze kujiamini. Baba unasema tu ili wigi ni wewe, ni wewe. Baba unasema tujawaona wazuri, nakwambia tena ni wewe. Baba wewe unaniona nimevaa nguo tu, nikivua kamvulie mme wako, ila mimi nakwambia ni wewe. Unafaa ni wewe, unatosha ni wewe, ni bora ni wewe, unafaa ni wewe. Hamjiamini, ndio maana mfiki mbali. Mnaamini ndoto za watu wengine, mnashinda kuziamini zenu. Si kila utakayekaa chini yake atakunyanyua. Wengine wanatafuta sehemu ya kuweka miguu yao kwa kisingizio cha kuwasaidia. Shtuka, duniani hapa tupo kutumiana. Ndio maana wenye akili huwa wanaacha ajira mapema. Wanakufundisha, wanakutumia, wanatumia akili yako, wanatumia nguvu yako, wanatumia knowledge yako, alafu wanakupangia cha kukupa. Alafu siku nguvu zikiisha wanakutimua, wanaita kustaafu wenyewe. Hakuna mtu anastaafu kwa kupenda.
Wote wanaostaafu wanapangiwa kwamba bwana, wanakupima kwa kiwango cha muda uliopo na namna ya utendaji wako wa kazi. Wanaona sasa tumekutumia vya kutosha, sasa kapumzike uendeleze. Haya, hiki hapa tunakupa. Kwa hiyo watu wote waliopo duniani ambao wanataka kuziishi ndoto zao hawako tayari kukaa chini ya miguu ya watu ili waminywe kiakili, waminywe kiuhuru, waminywe kimaamuzi. Wanaamua kuanzisha wao wenyewe empire zao ili wasimamie maono yao. 90% ya watu walioko chini sisi tumeamua kuwa chini ya watu. Hao watu ambao tumeamua kuwa chini yao kwa asilimia zaidi ya 90 wameminya uwezo wetu wa kufikiri, wameminya uwezo wetu wa kufanya maamuzi, wameminya uwezo wetu wa kuwa huru. Ndio maana kuna jambo unaweza ukawa nalo, kuna maamuzi unaweza ukataka kuyafanya katika jamii, lakini kwa sababu upo chini ya cover unashindwa. Wakati mwingine unamuona kabisa bosi wangu hili analolifanya angefanya hivi lingeenda mbali zaidi, lakini kwa sababu uko chini yake unashindwa kufanya, kwa sababu uko chini ya mwamvuli. Huo mwamvuli unapaswa kuheshimu maisha yako yote. Wewe ndiye bosi. Mimi nakwambia wewe ndiye bosi.
Amen.
Sijamuona bosi mwingine, wewe ndiye bosi.
Amen.
I speak in the name of Jesus, wewe ndiye bosi.
Amen.
Watu wenye furaha zaidi ni watu wanaofilisika. Watu wenye furaha zaidi ni watu wanaofilisika wenyewe, na watu wenye uchungu zaidi ni watu wanaofilisika wakiwa na watu wanaojua kuwa wanafilisika, kwa sababu kila mtu anataka kuficha maumbile yake. Hakuna mtu anatamani kuwa uchi. Kwa hiyo uhuru ni kujua hiki ni changu, na 90% hakuna mwanadamu atafanya kitu cha mtu mwingine perfect kwa 100%. Huwa ni mmoja kwa 100, na huyo mmoja ni mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Watu wengi ambao wako chini ya watu hufanya vitu kwa kujilazimisha, hufanya vitu kwa kujifutafuta, hufanya vitu kwa kusuasua. Kama analazimishwa, twende fanya. Ndio maana tunaita utumwa, kwa sababu kila mwanadamu ana namna ambavyo anataka kuongoza ulimwengu wake. Kila mwanadamu duniani ana nini? Ana ulimwengu wake. Kwa kuna namna ambavyo anataka kuongoza ulimwengu wake. Ndio maana Mungu akawahi kwenye ndoa, akaweka ulimwengu wa ndoa. Dunia ya ndoa ni hii kwa mwanamke, dunia ya ndoa ni hii kwa mwanaume. Na kila ndoa akaipa mfumo wa kuishi. Wanaachana wengi, wanapigana wengi, kwa sababu wanatoka ndani ya huo mfumo huo, hiyo dunia ya mapenzi. Wanaingia kwenye mfumo wa kuiga maisha ya watu. 70% ya social media inazungumza uongo, 30% inazungumza ukweli, na wakweli ni wachache. Uhalisia wa maisha ya mtu anayo mtu. Usiige sana, punguza kuiga. Sema amina.
Amen.
Kaka mmoja alimuona mwalimu wa mazoezi kwenye social media, akamfuata akasema kutoa kitambi ndani ya siku 21. Watu wakajaa bwana. Mimi nafanyaga, mimi nilishafanya mazoezi zamani huko, Niki alikuwa ananifundisha. Sasa nikasema kitambi hiki hiki, tumbo hili hili ndo siku 20 litoke. Sasa mimi najua kuyakaanga mafuta mpaka kuna muda wa kukaanga mafuta, kuna muda wa kukaanga muscles, kuna muda wa kuupa mwili mzima maumivu, kuna muda wa kusubiri maumivu yaishe, alafu kuna process za mwili sasa kuanza kupokea tamaduni mpya inaitwa tamaduni ya mazoezi. Kwa hiyo ukifanya mazoezi wiki mbili zote ni wiki za maumivu. So baada ya wiki mbili kwa wiki za maumivu, wiki inayofuata sasa ni wiki ya mwili kuingia kwenye mfumo wa kwamba unatakiwa ufanye hiki. Kwa mwezi mzima upo katika Upo katika harakati tu za kulazimisha mwili uzoee tabia mpya. Walipofika pale wakatuambia, mwalimu, kwa nini umetudanganya? Akamwambia sikuwadanganya, nilikuwa tu ni njia ya kutaka mje mazoezini. Basi wamefanya mazoezi mwaka mzima bado wana matumbo. Sema amina. So, usiamini kila unachokiona, sio kila unachoambiwa.
Amen.
90% ya majimasta hawa wanaonesha mazoezi hii wiki 12, wale washafanya mazoezi zaidi ya miaka 10 mbele. So wana matokeo ya walichokifanya. Kwa hawa wanakuja kutuconvince tuingie, kwa sababu mwanadamu asilimia kubwa anapupa ya kutaka kubadilika kwa haraka. Kwa hiyo wanakuja kutuonesha kwamba inawezekana kubadilika kwa haraka, hali ya kuwa wao wana miaka 10 nyuma waliofanya mpaka wakawa vile. Hii inafanya watu wengi waingie kwenye biashara mpya, kwa sababu mtu katokea tu mdada fulani mjini anasema mimi siamini kwamba unaweza ukawa tajiri kwa kuuza nguo. Ukawa kabisa bilionea kwa kuuza nguo. I don't trust. Siamini. Ila naamini unaweza ukawa na viwanda vya kuzalisha nguo. Hiyo naweza kuamini, lakini sio kuuza nguo. Kauze nguo ya kustopisha. Kila mtu ana maono yake. Sema amina.
Amen.
Mhubiri mmoja akawa ananijibu, hata ukiwa na Biblia ni utajiri. Nikaona yeye haya. Oh, kila mmoja ana definition yake ya mafanikio. Silazimishane. Amina.
Amen.
Ujumbe wangu unasemaje? Mungu hana deni na wewe. Mungu hana deni. Ndio ujumbe huo. Mungu hana deni. Kila unachokihitaji amekupa. Amekupa uzuri, wewe hutaki. Unafaa hivyo ulivyo. Una haja ya kuto, yani kama kuna dhambi mbele za Mungu ni kutojiamini ulivyo bro. Jikubali. Mtu asikwambia unajua bro wewe, yani ungezidi kidogo. Yani sasa nizidi niende wapi? Ano, yani ni kasichana kazuri lakini yani hapo kwenye kiuno umebana sana. Yani sasa aliyebana ni mwanadamu? Ni nani? Kwa kama ni Mungu unayemkosoa ni nani? Acheni kufuru. Rizika na kakalio kako hivyo hivyo. Sema amina. Mimi nawapenda Wahindi bwana. Wahindi bwana nawapenda, wana confidence. Unajua Wahindi wa flat eh? Lakini utamkuta chwa chwa chwa. Yaani anajiamini yani. Huku mtu yuko tayari ajifanye kilema ili watu wasimuone vizuri. Jiamini ulivyo. Hako watu wanatamani kusimama tu hospitali, wako wamelala pale. Wewe Mungu amekupa afya, unamkufuru. Kutojiamini ni kufuru mbele za Mungu.
Amen.
Mungu anategemea kukuona unajiamini mbele zake na kuringa na kwamba Mungu ulivyoniumba mimi ni chema sana. Wewe ni chema sana.
Amen.
Maandiko yanasema kitabu cha Wafilipi 4, tusomee 13.
Wafilipi 4:13
Anasemaje?
inasema kwamba nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Rudia tena.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Na yaweza mambo yote katika yeye afanyeje? Anitiaye nguvu. Kwa hiyo wewe hakuna kitu usichokiweza, kwa sababu hicho kitu hukifanyi wewe kwa nguvu zako, bali yuko anayekuwezesha ukifanya. Tutafika tu kwa mkono wa Bwana.
Amen.
Tutamiliki kwa mkono wa Bwana.
Amen.
Tutaenda mbali kwa mkono wa Bwana.
Amen.
Tutashika ambapo hatuwezi kushika kwa mkono wa Bwana.
Amen.
Receive in the name of Jesus Christ.
I receive.
Kwa hiyo nayaweza mambo yote. Chochote usichokiweza ni kwa sababu unatumia effect zako. Chochote usichokiweza ni kwa sababu unatumia knowledge yako. Sikiliza nikwambie, yako mambo hutumia elimu. Kuna maeneo huwezi kupenya kwa sababu ya elimu. Kuna maeneo huwezi kupenya kwa sababu wewe unajulikana. Kuna maeneo huwezi kupenya kwa sababu una PhD. Kutoboa kimaisha sio kusoma.
Tafuta mkono wa Mungu, acha kiburi. Nakwambia ukweli. Wengine hatukufanya vizuri shuleni, tulikuwa wa mwisho darasani. Tunakaa dawati la mwisho kwenye kona ya kulia, sema amina. Shuleni tunaonekana mara moja kwa wiki. Tuna daftari moja tu, lakini tuna notes zote. Sema amina.
Amen.
Na leo Mungu ametukumbuka. 90% ukitumia sana akili katika kutatua mambo bila kuwa na mkono wa Mungu, huendi popote. Ndio maana hii dunia inatafuta power. Sema power.
Power.
Yes. Kumbukumbu la Torati 8:18. Kwa maana yeye ndiye awapaye nini? Nguvu ya kuupata utajiri. Kwa hiyo watu wanatafuta hii dunia power. Ndio maana unaweza ukamwona huyu ni PhD, professor. Elewa vizuri. Huyu ni profesa wa chuo fulani, huyu ni profesa, ni msomi, ni daktari, lakini unamkuta kwenye kilinge cha mganga wa kienyeji, anapandishwa juu ya kaburi, anasema sema A, anasema A, geuka sema B, anasema B, toa nguo, anatoa. Haya, hiyo chupi itoe kwenye mwili wako, iweke kichwani, ipulize, anapuliza. Kuna waganga wanajua kutemea mate bwana, unatemewa mate hasa waganga wakisukuma. Nenda utakoma. Anakutemea mate kwenye uso, pwa, pwa, anachukua dawa, pwa, anachukua ile, pwa, ana nyingine, pwa. Hakuna cha kusema mganga unanitemea mate, unatulia na PhD yako. Kwa nini? Kwa sababu unatafuta nguvu. Kuna nguvu za aina mbili duniani, kuna nguvu ya Mungu na kuna nguvu nyingine. Kwa mtu ni msomi lakini ananyenyekea chini kwa sababu nini? Anatafuta nguvu. Elimu yake haiwezi kumfanya maeneo fulani yakafika. Usomi wake huwezi ukamfanya maeneo fulani yakapenya. Anataka kuwa mbunge huyu, kuongea kwake sana hakuwezi kumfanya akafanyaje? Akashinda. Anahitaji power. Ndio maana anatemewa mate, anasema sawa, anajua kabisa huyu ni daktari huyu. Mtu akikutemea mate haifai, unaweza ukapata magonjwa, unaweza ukapata shida. Kunywa maji ambayo hayajatibiwa, hayana dawa, maji ambayo hayana virutubisho sio sawa, lakini ambayo yashika dawa hii kunywa. Kibuyu kimekaa pale kina karne moja, babu yake alikuwa mganga, mjukuu akawa mganga, mtoto akawa mganga, kiko pale kinaingizwaga tu dawa, akichekechwi na maji ya moto kisafishwe, unaambiwa lamba, unalamba, toa ulimi huo, ukatoa ulimi kama mamba, wakatumia viwembe hujui vimetoka wapi. Yote haya unatafuta nini? Power. Dunia hii inatafuta power. Kwa hiyo acha ujuaji. Acha ujuaji, tafuta mtumishi wa Mungu mwenye nguvu za Mungu. Maandiko yanasema yeye ndiye awapaye nguvu ya kuupata utajiri. Kitu chochote duniani ukitaka ufike lazima kuwe na nini? Na power inayokuwezesha. Ndio maana anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiae nguvu. Pokea nguvu leo.
I receive.
Anzisha biashara kiholela tu. Wenzio wanachinja wanaweka mnyama chini, wewe unaanzisha biashara kiholela. Nenda kachukue hiyo nani hela benki bwana ukaanzishe. Kila kitu wenzio wanakifanya wanahitaji nguvu ya kukiprotect. Kila kitu duniani wenzio wakifanya, they need power to protect. Wanahitaji hiyo nguvu ya maana kulinda vitu vyao. Wewe unalindwa na nini? Unalindwa na nini? Utaki mchungaji, utaki maombi, utaki shehe, utaki chochote. Haya, kaa hapo, simwamini Mungu mimi. Mimi siamini yote haya. Yaangalie maisha ya watu wanaosemaga hivyo. Na wengine wanasema mimi siamini ili tu watuzuge, kumbe wana waganga wao kisiri. Hakuna mwanadamu atamove kwenye hii dunia hivi hivi, hayupo. Akimkataa Mungu ana mganga wake, na akimkubali Mungu kakataa mganga. Sema amina.
Amina.
Hayupo. Otherwise kusingekuwa na watu mtaani wanasafa. Wako watu wanasafa. Wako watu wanasafa, wana elimu, wana maarifa, wana juhudi, wana bidii, lakini hakuna wanachogusa kinakwenda kwa sababu wamepungukiwa na nini? Na power, nguvu hakuna. Weupe. Wakati niko Usukumani kule, niliona siku moja wanamprotect ng'ombe. Ng'ombe anapewa power.
Mganga aliingia kwenye zizi la ng'ombe. Kwa nimeenda kuchukua kitaru kule. Nimeenda kwenye pori, unatafuta, mnajua kitaru eh? Mnajua kitaru? Mnajua? Yes, mnajua kweli kitaru? Wewe unasikia mtu yuko mjini kumbe ana ng'ombe wake 7,000 huko. Ndio kitaru hiko. Nakuwa na ng'ombe katikati ya pori. Katikati ya pori huko. Nakuwa na ng'ombe wako na wafuga. Kwa hiyo ng'ombe wanafanyiwa protection. Anakuja mganga anafukia kitu kwenye zizi la ng'ombe. Alafu wale ng'ombe wanaanza kupigwa chale. Ng'ombe wanapigwa dawa. Ng'ombe. Sio mtu, ng'ombe. Wewe ndio maana unafuga wanakufa tu. Baba nimeamka wamekufa, utakufa bado wewe. Watakufa tu. Una protection, unaishi kitoto. Wenzio magari yao ya biashara yanafanywa protection. Wewe unafanya nini? Kila siku gari linaharibika. Kila siku mimi na mwanangu hapa alikuwa na roli. Kila siku roli bovu. Kila siku yeye ni kazi ya kubadilisha spare. Kaambia mwanangu hatuendi hivyo. Lilete hapa hilo roli. Huu Jumamosi analiingiza hapo. Huu mpaka aliweke pale. Baba sasa amekuja tunaongea, mbona hujazima gari? Anambia yani nikizima hiyo gari haiwaki. Kaambia kazime. Kazime. Akaenda akazima. Tukawasha, imewaka. Kaambia hapa sasa, hapa ni nyumbani hapa wanapajua. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu.
I receive.
Kaambia haya umefanyia nini hapa? Hiyo ni gari lakini haina sadaka hiyo. Tukachinja hapa mbuzi 7. Kaambia haya chukua hii nyama pakia hiyo kwenye hiyo gari. Nenda kwenye kituo cha yatima kawape. Kituo chochote kawape. Ikizima hii gari ikiharibika naacha kanisa. Nzima mpaka leo nzima. Kwa hiyo hata magari tunayotembelea haya yanarogwa. Unakuta kila siku gari bovu. Kila siku kimeharibika hivi, kimeharibika hivi, kimeharibika hivi, mara imenoki injini. Imenokije? Mara siyo betri, mara inawaka taa yenyewe tu. Ukizima inazima. Ukiingia ndani nimewaka. Ha! Si nilizima mimi? Yaani mauzauza fulani hivi. Mauzauza fulani hivi. Mauzauza fulani duniani hapa ni competition. Hebu sema duniani ni competition.
Dunia ni competition.
Hela yako wewe kila mtu anaitaka. Nyota yako kila mtu anaitaka. Mvuto wako kila mtu anautaka. Bahati yako kila mtu anaitaka. Safari yako IPM nasema kila mtu anaitaka. Kila mmoja angetamani kusafiri kama wewe. Kila mmoja anatamani angekuwa anajulikana kama wewe. Kila mmoja anatamani angekuwa anaongelewa kama wewe. Watu wanatamani kuongelewa. Sema amina.
Amen.
Hamuoni YouTube huko? Mtu anaona ili atembee mjini, anaamua kuweka picha yangu, anaweka na picha yake. Anaanza kuniongelea. Imagine. Oh, sikira. Mimi mwanzo nasikia raha wanavyofanya vile. Mimi nimekuwa rais leo naongelewa. Na mimi ni monimo kidogo. Usikatae watu wakikuongelea. Shukuru Mungu watu wanaongelewa. Usiangalie na kuongeleaje. Yaani vyovyote vile wewe shukuru Mungu akikuongelea. Kuna watu waongelewi kaka, unapita mtaani wiki mbili, yupo huyu, wewe hujafa. Shukuru kuongelewa. Ni neema hiyo. Wewe usiangalie anaongeaje, atukane, asitukane, vyovyote vile. Wewe shukuru neno tu kuongelewa. Uongelewe mwezi huu.
Amen.
Uongelewe. Watu inabidi wafanye vituko ili waongelewe. Watu wanaamua kufanya vituko ili waongelewe. Mtu anamtukana hata kiongozi ili aongelewe tu. Unafikiri kuongelewa ni mchezo? Kila ushindi wa mwanadamu unatokana na roho. Andika hiyo point. Kila ushindi wa mwanadamu unatokana na roho. Kila ushindi wa mwanadamu unatokana na roho. You need a spirit to control things in this world. You need a spirit. Without a spirit huwezi kucontrol chochote. Huwezi kwenda hivi. Imagine bila roho wa Mungu leo mimi ningekuwa hai. Yaani kuna watu wanatamani nyama yangu hata waitafune wanavyonichukia. Nimekufanya nini? Hakuna. Basi tu.
Hila tu. Hila tu. Yaani kuna watu duniani wameumbwa kuchukia watu. Yaani wao ndo walivyo tabia zao yani. Yaani bila kukuchukia hasikii raha. Yaani raha yake ni kuchukia watu. Hao watu wapo. Hebu sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Tena nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
Vita yoyote ulionayo, vita yoyote ulionayo, vita yoyote ulionayo, unahitaji roho kukushindia. Huna roho, ushindi. Barabarani humo watu wanapitisha magari. Unataka gari yako ya biashara ipite barabarani, kuna maroho ya kutosha. Wakina jini Makata, wakina jini Subiani, wakina jini Khabath, wakina jini Maimuna, wakina jini Shirki, wakina jini Sharifa. Kuna majini barabarani humo wa kumwaga. Kuzimu inataka damu, na kila siku itwapo leo wanahitaji damu kuzimu. Na damu sio ya kuku, wanahitaji damu ya binadamu. Kwa ajali zinalazimishwa kutokea ili watu waishi. Kwa hiyo ajali zisipotokea manake watu hawaishi. Wewe chakula chako ni chakula, unakula maharage na wali, wako watu chakula chao ni damu. Kwa hiyo bila damu kumwagika watu hawali. Kwa hiyo kila siku kuna hatari ya kutokea ajali. Kila itwapo leo ni lazima itokee ajali, lengo watu wafanyeje? Wale. So wewe usipokuwa na spirit ya kukulinda katika heka heka hizo za ajali, utakuwa salama. Hata madereva wakati mwingine wanajiuliza, hivi nimewezaje kuangusha gari hapa? Yeye mwenyewe dereva anajiuliza, anakosa jibu. Liroho linamuingia tu, overtake hapo, overtake. Huyu anakuletea ujinga, hakujui wewe. Kama pepo alimuingia Petro mtume, vipi dereva asiyemjua Mungu? Vipi dereva asiyesali? Vipi dereva asiyeomba? Vipi gari isiyokuwa na protection? Na mimi nakwambia ukweli leo, IPM, maombi mnayoyaomba ya damu ya Yesu kulinda magari yenu ni maombi, si maombi sahihi. Naimwagia damu, naimwagia damu, si maombi sahihi. Yesu alipohitaji ulinzi hakutaka damu. Sisi tunalindwa na malaika, ila ni kwa sababu kanisa la leo kuna elimu imeletwa ya kuwaaminisha watu mambo ambayo si ya kuamini. Damu ni kwa ajili ya nini? Ya ondoleo la dhambi za wanadamu. Kasome Mathayo 4:4. Pindi Yesu alipopata majaribu, pindi Yesu alipotaka kulindwa, shetani anamwambia, wewe ukiwa ni mwana wa Mungu jitupe, maana imeandikwa Mungu atawaagiza malaika waje wafanyeje? Wakulinde usijikwae. Kwa hiyo tunapotaka kujikwaa barabarani, wa kutulinda ni nani? Ni malaika. Sisi tunapakaza, naipakaza, naipakaza, napakaza mabasi ya watu damu ya Yesu. Unapanda kwenye bodaboda, wewe bodaboda tulia, usipeleke gari. Nakupaka. Anamfanyia hivi bodaboda, huyu dada vipi? Eti ndo anampaka damu. Vitu hivyo ni vitu vya kuaminisha watu, lakini havifanyi kazi. Nakwambia ukweli, inawezekana mafundisho mmefundishwa sana. Inawekwa mpaka stika. Gari hii inalindwa na damu ya Yesu, na yakutaga barabarani yamegongwa mengi tu huko, na mastika ya damu ya Yesu. Nakuta yamegongwa huko, mengine yameua watu. Kwa sababu lazima uwe na akili timamu, ufuate sheria za barabarani, unaelewa vizuri, uwe dereva makini, uwe dereva unajitambua, na kama unasali mwambie Mwenyezi Mungu, naomba malaika zako wafanyeje? Wanilinde. Atoe stika hilo la damu. Wengine hata sasa ndo anakuwa mzembe barabarani, anajiachia, tunaendesha gari hii, sio mimi naendesha. Haya, takukuta Chalinze hapa. Watu wa Mungu, hivi vitu mimi nawafundisha, Natamani viingie kwenye akili zenu mjitambue. Hatulindwi sisi barabarani, hatulindwi na damu. Barabarani tunalindwa na nani? Na malaika. Hiyo ndio kazi ya malaika. Maandiko yanasema kitabu cha Zaburi kwamba malaika wa Bwana hushuka na kupanda. Malaika wa Bwana hushuka na kupanda. Wakifanyaje? Wakilinda waja. Hushuka na kupanda wakilinda waja. Kwa hiyo sisi wanadamu tunao malaika wa Mungu tuliomwamini Mungu ambao wanafanya exchange, wanabadilishana, wanashuka, wanapanda. Wengine wanashuka kutulinda, wengine wanapanda, wanabadilishana kama walinzi wa Samia Suluhu Hassan, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani jinsi ambavyo wako usalama wa taifa, wakitoka hawa wanaingia hawa. Inaelewa vizuri pale Ikulu pale. Wale pale Ikulu pale wanabadilishana. Wale maafisa zamu wanaingia wengine, wanatoka wengine, wanaingia wengine, wanabadilishana. Vivyo hivyo maandiko yanasema malaika wa Bwana hushuka na kupanda, wanabadilishana. Wakifanyaje? Wakilinda waja. Watembee na wewe leo katika jina la Yesu.
I receive.
Ndio maana ukipita barabarani, Father, I pray in the name of Jesus, malaika wako wawe pamoja na mimi, malaika wako wanilinde.
Amen. Amen.
Malaika ndio wanapambana. Malaika ndio wanapambana. Malaika ndio wanapigana na mashetani huko, wanapigana na kina Subiani. Unatuma malaika. Mtoto wangu anakwenda shule, Mungu naomba malaika akamlinde huyu mtoto. Malaika afanyaje? Amlinde huyu mtoto atokapo aingiapo. Ushetani wote wa shule usimpate mwanangu atokapo aingiapo.
Hey.
Receive.
I receive.
Yaani shida ni kwamba ukweli, uongo ukizungumzwa sana unaonekana ukweli.
Yeah.
Alafu ukiwaeleza watu uhalisia wanauona kama ni uongo. Hivi huyu jamaa anasemaje? Ndio ukweli. Ndio ukweli. Damu ililinda watu zamani. Sawa? Ililinda watu zamani kwa agano la kale kama ulinzi. Iliwahi kutokea hivyo. Mungu aliwahi kumwambia Musa, si ndio? Pakaza damu kila nyumba. Pakaza. Lakini kulikuwa na mission maalum pale Mungu anataka kuifanya kwa malaika zake. Kulikuwa na mission maalum. Sasa kitambulisho chetu sisi leo ni nini? Tujipakase damu? Hapana. Kitambulisho chetu ni nini? Ni Roho Mtakatifu. You need the Holy Spirit. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani yako, maana yake mapepo yakija, yanaona kuna mtu ndani, ana spirit, ana roho. Maandiko yanasema ile roho iliyomfufua Kristo ikiwa inaishi ndani yetu, maana yake kuna roho yenye uwezo mpaka kufanyaje? Wa kufufua, iko ndani yako. Receive, receive, receive.
I receive, I receive.
Na shida hatuamini haya. Taka ukisafiri uwekewe mikono. Ukimwona paka uwekewe mikono. Au pewe vyakula vyako vya kujilinda. Mnapewa stika uvae mkononi. Basi kachukue na irizi, unajichelewesha. Amini hii nguvu ina uwezo zaidi ya stika. Imagine wewe ni Mkristo, unazaliwa, unamkuta baba yako anaishi katika misingi ya kumwamini Mungu, ya kuamini nguvu ya Roho Mtakatifu, ya kuamini ile roho iliyomfufua Kristo inaishi ndani yake. Utakuwa ukiamini. Utakuwa ukiamini kwamba baba yangu analindwaga na nguvu, baba yangu kuna roho inayomlinda, baba yangu ana malaika wanamlinda. So mtoto akikua, hata ikiletwa bandage ya upako, ikiletwa stika ya upako, ikiletwa kitu avae eti ni cha nabii, ataona ni ujinga, kwa sababu anaona msingi wa baba yangu ni kuliamini neno, ni kuamini nguvu ya Roho Mtakatifu. Dogo mmoja na baba yake. Huyu baba alikuwa anampenda Mungu sana, lakini alikuwa hajafika kiwango cha Kristo katika imani. Kwa hiyo akamwambia, mwanangu, sisi huwa tunatokea mambo hapa hapa. Tunamuomba Mungu chakula kinatokea. Tunamuomba Mungu chakula kinatokea. Imani inaharibiwa na watu. Na imani inajengwa na Mungu wewe unapomwamini Mungu. Huyu dogo na baba yake wanamdanganya mtoto, eti wanamfundisha imani. Bwana hapa chakula ukirudi shule omba hapa, ukifunua unapata. Dogo akawa anafanya hivyo hivyo, kumbe wanadanganya. Waenda wanapika, wanakuja wanafunika pale. Dogo akirudi shule anaomba Mungu, naomba chakula, Kama ulivyofanya kwa fulani, kwa fulani kwenye Biblia ikatokea. Amina. Akifungua anakuta chakula. Siku hiyo wazazi hawana kitu. Wakaondoa, sema bwana, tumechoka hii tabia bwana, huyu mtoto asitusumbue. Basi dogo akarudi, alipofika pale kama kawaida yake akaenda kwenye paa akapiga magoti, akaambia Mungu naomba chakula. Akaenda akafunua. Kufunua chakula kipo. Akaanza kula, chakula ni kitamu haijawahi kutokea. Anakula. Ndio maana Yesu akasema waacheni watoto wadogo waje kwangu, maana ufalme na uzima wa mbinguni ni wao. Na mtu yeyote atakayopokea wokovu kama mtoto mdogo ameuingia. Kwa nini? Kwa sababu wokovu hatuupokei kwa mashaka. Wokovu tunaupokea bila mashaka.
Amen.
Wazazi wanarudi sasa, wamechelewa. Sasa Mungu wangu, mtoto leo sijui itakuwaje, kaumwa na njaa. Wanafika nyumba ya pili, pua wa majirani wote nasikia wamezunguka, tutaingia. Wamezunguka sasa katika hiyo nyumba sasa. Imekuwaje? Boy, ni kitu gani hiki? Hawaelewi chakula kinafunukia. Ni chakula cha aina gani hiko? Wazazi wanafika pale wanakuta majirani wamezunguka nyumba. Vipi jamani? Ndugu yangu, leo umeamua kutunyoosha namna gani? Hii ufundi upi? Hawaelewi. Alipoingia ndani anamkuta dogo amekaa pale. Kashiba mpaka kalala hivi. Vipi? Imekuwaje? Anambia, kwani nini baba? Kwani ni nini mama? Akasema, hiki chakula umepata wapi? Nikamwambia mama, si kila siku mnanifundishaga niombe hapa, nisali hapa. Kaambia wewe unasema kweli? Yaani wazazi hawana imani. Yaani wanafundisha kitu ambacho wao wenyewe hawakiamini. Ndio maana leo kuna mambo tukiongea kama watumishi wa Mungu, kuna watu wanatuona vichaa, lakini kuna namna tunaamini kwamba wewe kijana utafanikiwa.
Amen.
Tunaamini, lakini kwa wasioamini tunaonekana wajinga. Tunaonekana wajinga, wewe unaongea kitu gani hakiwezekani? Wale wazazi wasema, bwana, hivi hawaka wamebishana mke na mme kuanzia ile jioni mpaka saa 11 asubuhi chumbani wanabishana. Hivi inawezekana? Naambia mke wangu twende polisi au tutafute tufanyeje hivi na hivi, au kuna mtu kavamia hapa, au hivi na hivi, kuna mtu anafuatilia, hawa watu wanataka kutuua, wanataka kutuwekea sumu, kila yani walibishana usiku kucha. Akasema sikiliza, mama akapata wazo, kwa nini tusirudie? Kwa nini tusirudie? Mume akasema yeye ni kweli ni wazo, turudie, lakini safari hii tusirudie kwa mtoto. Safari hii tufanye sisi wenyewe. Tumuombe Mungu sisi wenyewe. Huyu mtoto anatuzidi nini huyu? Wajuzi tumemzaa wenyewe huyu. Hata makamasi hajaisha. Wakafanya wenyewe bwana. Wakafunika sufuria bila chakula, wakainama. Baba, nena kwa lugha sana, mikwara katika jina la Yesu, amen. Wakaondoka. Wakiwa njiani, mume wangu, hivi ulisali vizuri? Ambia yeye nilisali na wewe ulisali vizuri wewe. Hujafanya chochote, hujamkosea Mungu wiki hii. Yaani mashaka. Yaani washaanza mashaka. Hawajarudi, wanaenda tu mashaka. Walivyorudi wakalikuta sufuria vile vile. Sema amina.
Amen.
Sufuria anambia, mnasemaje? Wakaona hapa kabla dogo hajarudi tukafunike. Kwa ikabidi wafunike. Kwa hiyo wao wazazi wamejaribu, wameshindwa. Ikabidi wamrudie kwa mtoto wakafunika. Alafu wakataka waone kinachotokea. Wakajificha ndani mle mle, mle mle ndani wakajificha. Alafu dogo akarudi, akaenda kama kawaida, akapiga magoti akamwambia, Baba, siku zote najua wanisikia, naomba unisaidie nipate chakula katika jina la Yesu, amen. Alipofungua dogo, chakula kizuri. Sasa, Mungu, siku hizi unanipa chakula kizuri, kwa sababu mwanzoni kilikuwa sio chakula cha mbinguni. Mwanzoni ni wazazi walikuwa wanapika, wanafunika, lengo mwanao, mtoto wao afanyaje? Apate imani. Lakini safari hii Mungu anamwangalia mtoto anavyoomba bila mashaka anafanya. Na safari ya kwanza akafanya, walipojaribu wao haijatokea. Safari ya pili anafanya tena. Sala inahitaji mtu msafi. Tafuta mchungaji ambaye sio malaya kuombee. Na kushauri, kama ni Muislamu, tafuta shekhe msafi akuombee. Mungu anasikia sala, lakini anasikia sala za watakatifu. Na kila maombi yanayoombwa kwa Mungu, Mungu anayasikia, lakini si kila maombi anayajibu. Ni maneno magumu, yapokee hivyo hivyo yanywe.
Amen.
Mungu anahitaji watu wasiokuwa na mashaka wanapomfuata.
Mungu anahitaji. Ndio maana mimi huwa mtu anapokuja kwangu namwangalia mara zote. Na kuangalia tu wewe unavyonichukulia, niambie IPM. Unaniambia mimi IPM? Yaani hujui mimi ni mtumishi wa Mungu? Na kuangalia mazoea. I thank God kwa ajili ya maisha ya Pastor Nick. Pastor Nick hajawahi kuwa na mazoea na mimi hata siku moja. Yaani mpaka najiulizaga kwa nini?
Amen.
Yaani mtu ambaye ananijua, mtu ambaye anatembea, kuna wakati nabanwa na haja ndogo, na kojoa hapo, yeye kasimama hapa. Yaani ni mtu ambaye yuko close na mimi, lakini haijawahi kutokea katika maisha yake akawa na mazoea ya kipumbavu na mimi. Anajua huyu ni baba. Huyu ni baba. Mungu atamuinua.
Amen. I receive.
Tuwe hivyo watu wa Mungu. Ukichati na IPM sio kwamba sasa ndo basi tayari wewe. Unaweza ukafanya ujinga na yeye, hapana. Oya oya IPM. Ha? Mi mtumishi wa Mungu. Yaani Mungu mwenyewe mbinguni anasema unaona? Unaona huyu mjinga? Unaona nafasi watumishi wangu? Mheshimu mtumishi wa Mungu. Simchukulie unavyotaka wewe. Mtu anakuja kwenye WhatsApp yangu, mambo, utaniombea au niombei? Kaeka na kapicha hivi. Mungu anaangalia respect yako, submission yako, unyenyekevu wako. Kuna utofauti wa kuwa pretender kwa mtumishi wa Mungu na kuna utofauti wa kuwa real kwa mtumishi wa Mungu. Hayo anayajua nani? Mungu. Kwa hiyo wewe unaweza ukanipretendia mimi na mimi nikaamini upretendia wako, sawa? Upretendia wako. Nikauamini kwamba huyu si pretendi, pretender amenipretendia na mimi nimepretendia, nimeuaccept upretendia na upretendia. Sawa? Lakini Mungu anayejua we ni pretendia, anajua huyu ni pretender, ameamua kufanya upretender kwa mtumishi wangu, it's okay. Lakini mimi nionaye sirini najua huyu hapaswi kupokea baraka kwa huyu mtumishi wangu.
Amen.
Na wengi wako church, maisha yao hayabadiliki kwa sababu hawataki kubadilisha nini? Nafsi zao. Kujua huu ni upako huyu mtu amebeba. Hawajui. Mwingine anamuona babu bwana wake, mwingine anamuona mchumba wake, kimwangalia, dadi jamani, pua yako kama bebi wangu. Mwingine akuangalia kidevu chake, devu kama paka. Mwingine yani kila mtu ana picha yake anakuona, yani hawaoni the servant of God, hawaoni huyu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Anaweza akatamka kitu katika maisha yangu nikimaanisha, niamini kutoka kwenye moyo wangu kwamba Baba akitamka lolote maisha yangu yanabadilika. Mimi ninayo hazina ya baraka, nikisema kitu kwako na ukawa moyo wako ni mweupe kama huyu mtoto, inakuwa kwako.
Amen.
Uzima wa mbinguni atakayeuingia ni yule aliyoupokea kama nani? Kama mtoto. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Pokea kama mtoto. Acha kuwa na mashaka, acha kuwa na hofu, pokea kama mtoto. Unapokwenda mbele za Mungu usiende kwa ujuaji. Mungu niangalie. Yaani kuna watu wanakwenda kwa Mungu ni masuperstar. Wanaomba kisuperstar. Mungu asante kwa neema yako. Tito 2:11, neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha. Yohana 3:16, uliupenda ulimwengu najua hata ukamtoa huyu nani huyu nani huyu si Yesu huyu, ili aje duniani atuokoe najua. Mathayo 7:7, ombeni mtapata, tafuteni mtaona, bisheni mtafunguliwa. Niko mbele zako Mungu. Yaani kama anachana hivi, ana mazoea, ana hofu. Angalia huyu mtoto maisha yake yalivyokuwa, kala chakula cha mbinguni huyu, maisha yake yote. Wazazi wanaosali, wazazi waliomzaa wanajaribu kupata kutoka kwa Mungu kile ambacho mtoto anakipata, hawakipati kwa sababu hawafanyi vile kwa imani, wanafanya kama kumwambukiza mtoto dini, wakati wao yalitakuwa yawe ndio maisha yao na ndio wokovu wa leo na ndio imani zetu za leo. Tunawafundisha watu upendo tusioishi, tunawafundisha watu huruma tusiokuwa nayo, tunawafundisha watu ndio maana tunazaa magaidi, kwa sababu hawa magaidi wanatoka kwenye viuno vyetu. Sema amina.
Amen.
Huwezi kuzaa mtu mwema kama wewe sio mwema. Huwezi.
Tunakwepa kufanyia watu mabaya, sio kwamba hatutamani. Wako wanaotufanyia mabaya tunaona huyu anapaswa kulipizwa. Wako watu wanatufanyia mabaya, wako watu wanatuchafua, wako watu wanatumia majina yetu vibaya. Unaona kabisa huyu ni wa kulipizwa. Uwezo unao, mamlaka unayo, watu unao, viongozi unao, serikali ipo. Yani unaona kabisa huyu naweza kumbinya, nikambinya huyu mpaka kaita mate pape, huyu naweza. Lakini kazi kutoa watoto kwenye viuno vyetu, watoto wa visasi, tunasamehe ili tuzae watoto wenye huruma, wenye kusamehe. Kwa sababu the way ulivyo wewe ndivyo kizazi kitafanyaje, kitakavyokuwa. Usipotawala utatawaliwa. Amka. Mungu hajakupa mikono ili mikono yako itumike kwenye vitu vya watu wengine. Mungu amekupa mikono ili mikono yako itumike katika vitu vyako. 100% una uwezo wa kufanya vitu vizuri kivifanya vyako, kwa sababu uhuru wa akili unafinywa kwenye kampuni za watu, lakini uhuru wa akili yako unaweza ukawa free zaidi kuyaanzisha mawazo mapya katika utawala wako. Kila mwanadamu ana empire, lakini wengine huzihamisha empire zao na kwenda kuzipachika kwenye empire za watu wengine kwa sababu ya maendeleo ya empire ambazo wao wameziona kwamba huenda hizo empire zitawatoa kimaisha. Vumilia, vumilia, hakuna mimba ya shortcut. Kila mwenye mimba huumia, lakini baadaye huzaa. Vumilia, kula hicho unachokula, tembea kwa miguu, panda hiyo Uber, panda hiyo bajaji, panda hiyo mwendokasi, waache wapite na magari yao. Vumilia, wakati upo, Mungu atakuheshimisha.
I receive.
Vumilia. Sometimes tunapata maumivu kwa kuyaona maendeleo ya watu waliopiga hatua na kutupita sisi tukiwa pale pale. Nisikilize, mkiwa kwenye safari, wote mpo kwenye safari, haijalishi nani kafika, wote mpo kwenye safari. Wote mpo kwenye safari. Mungu ametupa miaka ya kuishi hapa duniani. Kila mmoja amempa njia zake za kupita. Iamini njia unayopita. Amini Mungu unayemwamini. Amini mipango yako. Na hiyo roho inayokuwezesha kuyaweza mambo yote itakuwe. Dada, wewe mama njoo hapo. Wewe hapo. Huyo nyuma yake. Njoo. Njoo. Njoo haraka. Huyu mama, as a prophet of God, ninapomwangalia, I see the spirit.
Yes.
Naona roho ndani yake. So kama huyu ana roho yoyote ya kishetani, na mimi ni mtumishi, na mimi nina spirit ndani yangu. So tutaposhikana mikono hapa, maana kuna roho tutaanza kushindana. Mimi nashindana na roho. Labda katupiwa roho asifanikiwe, katupiwa roho asiwe na amani, katupiwa roho yana uchungu. Sasa mimi nitaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu, kila roho ya kishetani iliyoko ndani yake, katika jina la Yesu ninaamuru roho hiyo itoke kwa jina la Yesu.
Yes.
Nguvu iliyomfufua Kristo ikiwa inaishi ndani yangu, ninaiamuru ipambane na roho iliyoko ndani ya mwanamke huyu katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Haraka, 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 in Jesus name. Sio ukiwa na roho wa Mungu ndani yako utapambana na mambo ambayo akili yako haiwezi kupambana nayo. Hiyo roho iwe juu yako leo.
I receive.
Hiyo roho iwe juu yako leo.
I receive.
Nasema hiyo roho iwe juu yako leo.
I receive.
Keti. Kinachokufanya usishinde vita, haushindi kwa sababu una roho. Kinachokufanya usishinde biashara, haushindi kwa sababu una roho. Ufiki salama safari yako, huna roho, huna malaika, uko peke yako. Na hakuna binadamu anashinda mwenyewe, hayupo. Utatawaliwa mpaka unaingia kaburini. Utatawaliwa mpaka unaingia kaburini. Haushindi peke yako. Haushindi. Hii dunia inatafuta watumwa. Na bado hii dunia leo watu wengi ni watumwa. Imagine mtu anafanya biashara. Imagine mtu anafanya kazi kwenye kiwanda, analipwa 3,000 kwa siku. Kwa mwezi 90,000. Lini utasimama? Unauza karanga 50, 100. Lini utajichanga mpaka usimame? Tajiri, matajiri wote duniani hawataki kufanya biashara kubwa unaisema wewe.
Lakini matajiri wote duniani wanataka kufanya biashara zinazodharaulika na mindset ya maskini. Tajiri hataki milioni 10 yako, tajiri anataka 50 yako. Lakini hataki kwako, anataka kwenye kundi la watu. Tajiri hataki milioni 20 yako, anajua wewe kuipata milioni 20 ni ngumu. Tajiri anajua wewe kuipata milioni 10 kwa ghafla ni ngumu. Ndio maana biashara hizi ambazo wanataka kuuza vitu kwa, mimi kuna showroom moja nimeona gari moja iko pale inauzwa milioni 800, 900. Ile Range Rover Sport ile iko pale sehemu fulani pale.
Yeah.
Huu ni mwaka wa 4. Kila nikipita nikipiga jicho naiona, okay, upo nipo. Huyu anaondoka. Lakini ukienda showroom nyingine wakina ST wanatembea. Kwa sababu watu wengi wana uwezo wa kuafford. Wana uwezo. Ndio maana matajiri wanatengeneza product ndogo ndogo za ambazo watu wengi wataweza kufanyaje? Kununua. Kwa sababu definition ya biashara ni nini? Biashara ni mzunguko. Biashara sio urembo. Biashara ni ingiza itoke, ingiza itoke, itoke iingie. Biashara ambayo haiingii na kutoka inakuwa taratibu. Kwa hiyo matajiri wengi, asilimia kubwa, wanahitaji sehemu kwenye watu wenye hali ya chini, ili wasichukue mia mia zao, wakizichanganya zile, baada ya miaka kadhaa wanakuwa mabilionea. Kwa hiyo tajiri anawinda mia yako, tajiri analinda 50 yako, unaweza rau wewe. Ndio maana hata makanisa makubwa unaona anajaza nyomi haya. Angalia waumini wao maskini. Kwa sababu maskini una uwezo kumwambia A ni C akaamini. Maandiko anasema maskini haaminiki. Huwezi kumwambia profesa shika maji unywe haya. Huwezi. Huwezi kukuta hayo makanisa kuna watu smart. Huwezi. Michael, una degree au nini? PhD. Sasa mtu kama huyu umlishe ndizi ya upako? Hawezi kubali. Hawezi kubali. Au atafanya tu kwamba naiomba nikailie nyumbani. Ifika kwenye kona ambayo pumbafu. Hawezi, kwa sababu anajitambua. Anajielewa. Na mimi huwa na respect sana nikiona mtu ambaye anaongoza waumini wanaojitambua. Bora uongozi wa waumini 10 wanajitambua. Naweza kuanzisha kanisa kaka. Gongo la Mboto. Naanzisha tu mbona faster. Nyomi wiki mbili tu. Ehe, ana nini yule? Yule baba ana maua, unakula maua haya matatu. Unaibuka na maua. Au anakupiga fimbo tatu, ya kichwa, ya mgongo na ya kifua. Akikupiga ya kwanza, kisema mambo ya yote yanaondoka. Nguvu hiyo juu yako.
I will see you.
Maandiko yanasema kwa maana ile nguvu iliyomfufua Kristo ikiwa inakaa ndani yenu, sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza mambo yote.
Tena mambo yote.
Mambo yote.
Kwa hiyo chochote utakachokiona kwenye mtandao, chochote utakachokiona duniani, chochote utakachokiona katika maisha, ukiwezi. Kuna vitu hivi viwili huyo mtu kafanyaje? Katumia ili kufanyaje? Kuweza. Aidha katumia nguvu ya Mungu, aidha katumia nguvu ya Ibilisi. Na nguvu ya Mungu ina kanuni. Ndio wengi wanakimbia kwa sababu ina kanuni. Nguvu ya Mungu ni ya haki. Wengi wanakimbia kwa sababu ya haki. Usitafute kutrendi. Unaweza ukatrendi afu ukapotea. Sawa? Usitembelee cheni ya mtu, usitembelee upepo wa mtu, kwa sababu huyo mtu anaweza akapotea. Usitumie jina la mtu kwa sababu huwezi kuwa wewe, atakuwa yeye. Wow! Umemwona nani hapo?
Michael.
Utajibana wewe, mwisho utajipasua. Jiachie, tutafuta staili yako. Sema amina.
Amina.
Wako watu kule Marekani walikuwa wanacheza kama Michael vile vile, yani wanavaa, wanafanya hivi, lakini yani wanaonekana wajinga tu.
Yaani ukimwiga mtu unaonekana we chawa. Be you. Kuwa wewe. Sema amina.
Amen.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Nayaweza mambo yote. Elewa yote. Elewa yote. Nayaweza mambo yote. Hebu sema nitajenga.
Najenga.
Sauti ndogo. Sema tena nitajenga.
Nitajenga.
Si kwa sababu una kazi nzuri, kwa sababu yuko anayekuwezesha.
Yes.
Yuko atakayekuwezesha. Kuna mambo tunayafanya sisi sio kwa akili zetu, ni kwa sababu Mungu anatuwezesha. Kuna sehemu tunapita sio kwa sababu Mungu anatuwezesha. Tunapewa heshima sehemu nyingine ambazo mpaka unajiuliza, hivi mimi ni nani? Kwa kuna sehemu tunaheshimiwa si kwa sababu tunastahili. Roho atakuwezesha.
Amen.
Kutoka kwenye hiyo aibu ulionayo.
Amen.
Tunayaweza mambo yote katika yeye anitiaye.
Nguvu.
Hebu simama. Sema nayaweza mambo yote.
Nayaweza Mambo yote.
Ushakumbuka ni jambo gani uliweze? Unamwambia sasa Mungu hili ile nyumba yangu jamani, nipo kwenye hatua ya mabomba. Wapi bodi? Nayaweza mambo katika yeye anitiaye. Hiyo nguvu sasa ndio inayoenda sasa kusambaa kwenye vitu vyako. Nyosha mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, nimefundisha watoto wako leo, naamini wameelewa. Nimefundisha watoto wako leo, naamini huu ujumbe umewafikia. Nimewafundisha watoto wako leo, naamini hii neema wameielewa. Nimewafundisha watoto wako leo, ninaamini hichi kitu kitakwenda kufanya kazi katika maisha yao. Nimewafundisha watoto wako sababu ninaamini, I believe, ninaamini kitu kikubwa kitakwenda kutokea katika maisha yao. Ninaamini uwezo mkubwa utakwenda kufanyika katika maisha yao. Asante Roho Mtakatifu, kwa sababu wewe ni Mungu usiyeshindwa, Mungu usiyebadilika. Neema yako ikawe juu yao, wafungulie mambo yao mazuri, yaliyofungwa yakafunguliwe katika jina la Yesu. Tuseme amen.
Amen.
Pigie Bwana Yesu makofi mengi ya Kristo. Thank you Holy Spirit.
IPM TV, upendo wetu hauna mipaka.